Yeah, of course wengine wana ndoa wanaangalia kwenye ile picture au mtazamo wa harusi, ile sherehe, lakini ni zaidi ya hicho. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakaingia kwenye ndoa lakini hawajaoana, yaani kwa maana hawaja connect. Inawezekana kiroho kwamba unakuta frequency za huyu ziko huku na za huyu ziko, lakini wameenda kanisani, wamekula kiapo, ila hawajaoana. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto nyingine. Kwa unaona physically tunawaona wako kwenye ndoa, ila sasa kuna connection pale haijashika vizuri, wako separated. Sasa mada yetu ndio inaanza kutuonyesha hiyo connection inakuja na nini, ndio ile kabla, kwa sababu kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa, kuna vitu unatakiwa uvifanye kabla kumkabidhi Mwenyezi Mungu hiyo safari. Wengine anaingia tu, au mwingine amelazimishwa tu, yuko pale madhabahuni sio kwa sababu yake, lakini alilazimishwa aidha na wazazi au mazingira. Kwa hiyo unaona hiyo connection hiyo inapotea kabisa, haipo. Sisi kama wanadamu kwa asilimia kubwa tunatazama vitu kwa macho ya nyama. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa, yani kila kitu perfect, harusi nzuri, sherehe ya milioni 100, bibi harusi amependeza, bwana harusi amependeza, chakula, kila kitu perfect. Tukafikiri kwamba hiyo ndo ndoa perfect, eh? Tukafikiri kwamba hiyo ndoa ni perfect, lakini vitu ambavyo sasa tunaenda kuongea sasa, hivyo ndo vinaenda kutengeneza ile ndoa yenyewe, tukiachana na ile sherehe peke yake au na kile ambacho tunakiona kwa macho. Sasa hivi ambavyo tunaenda kuzungumza, hivyo ndo vitatengeneza ile connection. Madam Agnes amezungumza vizuri. Ili mtu ajue yuko tayari kuingia kwenye ndoa, mimi naamini kwamba huyu kijana ajue maana ya kuwa mume na yule wa kike ajue maana ya kuwa mke, ajue kabisa kwamba majukumu ya mwanaume au mume ni yapi na majukumu ya mke ni yapi. Of course kuna taratibu na sheria ambazo zimewekwa na serikali kwamba kufika umri huu ndo unaruhusiwa kuingia kwenye ndoa, na hiyo wameweka kwa ajili ya baada ya kufanya tafiti zao na kujua kwamba mtu aliyefikisha umri fulani angalau amepevuka, kama Apostle alivyosema kwamba anaelewa, anaweza akaendesha familia. Lakini naamini kabisa kwamba ndoa ni utayari. Unaweza ukawa uko tayari, namba moja, kuingia kwenye ndoa. Je, upo tayari kuwa mume? Maana yake ya kuprovide na kuprotect. Unaweza ukawa una ajira, una biashara. Je, upo tayari hicho kipato unachokipata familia nao wagawane? Kwa sababu wapo ambao wana ajira wanapata mshahara, lakini familia haioni ile hela. Yupo tayari kuingia kwenye ndoa kama mke, lakini hayuko tayari kupika, kumpikia mme wake. Anataka kutunza kucha zake. Hayuko tayari kulea, hayuko tayari kuzaa. Kwa unajikuta kwamba vile vigezo vya mke ataingia kwenye ndoa lakini hajavitimiza. Kwa hiyo lazima ndoa itakuwa na shida. Kwa hiyo kuna utayari na kuishi ule utayari kama mme au mke. Lakini wakati mwingine unaweza ukajikuta kama ulivyosema kwamba inafika wakati unaona sasa niko tayari kama mwanaume umefika umri fulani, umefanya biashara zako, lakini unaona nahitaji msaidizi. Sasa naturally ule utayari au ule muda ukifika, unaona kabisa yani nafanya hiki na hiki, lakini nahitaji mtu wa kufanyaje, kunisaidia. Sasa yule msaidizi na yeye anatakiwa ajue. Kuna mtu mmoja amewahi kusema kwamba msaidizi lazima either awe na nguvu sawa na wewe anayekuja kusaidiwa, au kidogo, yani unamzidi kidogo, lakini asiwe mdhaifu kabisa. Nikitaka kubeba meza, natafuta msaidizi, nitatafuta mtu ambaye angalau ana nguvu kama ya kwangu.
Kwa hiyo hata mke anavyokuja kama msaidizi aje na kitu, yaani asije bila nguvu yoyote, kwa sababu nategemea huyu anayekuja kunisaidia awe na nguvu ya kunisaidia kubeba hii meza. Siwezi nikatafuta mtoto mdogo kuja kunisaidia kubeba meza nzima. Mke naye atafute nguvu kabla kuingia. Sasa nguvu inaweza ikawa ya kifedha, ya kihisia, lakini awe na nguvu ya kumsaidia yule ambaye ndo kichwa sasa. Kosa hapo kutakuwa na tatizo, kwa sababu katika sheria na taratibu ambazo ametutengenezea Mwenyezi Mungu, amemweka mwanaume awe kichwa, na ili uwe kichwa lazima uwe na authority, uwe na mamlaka, lazima uwe na power. Kwa hiyo utakapokosa ile power, lazima tu confidence yako itashuka, na ndio kitu ambacho tunakiona na wenzetu huko mbele wamefanya makusudi kushusha hiyo nguvu na mamlaka ya mwanaume kwenye familia. Wamevamia na kuataka kabisa ndoa. Wanajua nikimzofisha mwanaume nimeua ndoa. Kwa hiyo vijana sasa hivi wengine wanaogopa kuoa kwa sababu hana kipato, hayuko tayari kupambana. Lakini mwanamke akija na kipato, anakuja na nguvu hiyo hiyo, isiondoe maana ya mke msaidizi. Asijisahau kwamba yeye anatakiwa awe msaidizi, yani yule ndo kichwa, wewe ni msaidizi pamoja na hela zako zote, lakini wewe ni msaidizi. Atakapobadilisha ile nafasi kwamba yeye sasa nataka awe kichwa na mwanaume awe msaidizi, hapa atakuwa amevunja taratibu na sheria ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Kuna kanuni ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Ukirusha kitu juu lazima kishuke, kishuke kwenye dunia hii. Labda kwenye dunia hii ambayo ataitengeneza mwingine mmoja mmoja, lakini aliyeitengeneza, ukirusha kitu juu lazima kishuke, gravitational force. Kuna sheria ya ukuaji, kitu kinaanzia chini. Sisi wote tumekuwa watoto, tumekuja kuwa vijana, tumekuwa watu wazima. Kwa hiyo hatuwezi kuanza watu wazima alafu ndo tunashuka kwenda chini. Kwa hiyo kuna sheria ambazo zimewekwa na Mwenyezi Mungu, tukizivuruga matatizo ndo yanakuja. Wala sio vingi sana, na tumeshavigusia baadhi. Cha kwanza, kwa mume, yeye awe tayari kutafuta kwa jasho. Hicho ni cha kwanza. Mke awe tayari kuzaa kwa uchungu, na sio kuzaa tu, maana yake kuzaa kunaenda na kulea. Kwa hiyo awe tayari kulea. Lakini kingine, kupenda na kuheshimu. Mume ampende na mke afanyeje? Amheshimu. Sasa hizi 50-50 hizi ambazo zimekuja zinaanza kuharibu hizo kanuni, kwamba mimi napata kipato, nina kipato changu mimi kama mke, kwa nini nikuheshimu wewe ambaye huna? Lakini kanuni iko pale pale, ukiivunja madhara yake yapo. Kwa hiyo mwanaume, kijana wa kiume uwe tayari kumpenda yule ambaye umeona kwamba anafaa kuwa mke wako, na kijana wa kike uwe tayari kumheshimu, kuwa tayari kutoa taarifa kwamba mume wangu naenda sehemu fulani. Akikwambia leo usiende, maana yake usiende, kwa sababu hiyo ndio heshima yenyewe. Kama tunavyosema namheshimu mheshimiwa fulani au namheshimu mfalme, maana yake akikataza unaheshimu kile ambacho amekwambia. Lakini maarifa, maarifa ndo chanzo cha kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo tutafute maarifa kuanzia kwenye Biblia na kwenye vitabu vingi. Biblia imesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wale wenye maarifa wanaanza kutuletea vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu sisi hatuna maarifa ya kutosha. Tunachukua tu, tunachukua tu, halafu tunatenda, ndoa zinavunjika. Kwa hiyo tutafute maarifa kama vijana. Kabla hujaingia kwenye ndoa, tafuta maarifa ya kutosha kuhusu ndoa. Tafuta maarifa ya kutosha kuhusu mwenza. Wewe ni kijana wa kiume, tafuta maarifa kuhusu mke, wanawake wanafikiriaje, hisia zao, kwa sababu unakuta kuna wanaume wengine au vijana wengine anaingia kwenye ndoa anampeleka kama robot, anampeleka kama mwanaume, lakini kumbe yule ni jinsia tofauti. Kuna kanuni zake za kuishi naye.
Kwa hiyo maarifa hayo yote, ili uweze kufanya maamuzi sahihi, lazima utafute maarifa. Yeah, of course kwa haraka haraka changamoto hiyo inakuja kwenye ile chemistry ambayo tulizungumzia kule kuoana, kwamba je, mwenzako amekuelewa, ameelewa vision yako, maono yako na yuko tayari kuyasimamia pamoja na yeye kuwa kichwa. Je, yuko tayari kusaidia pia maono yako yakue? Kwa sababu kumbukeni, nyie ni mwili mmoja. Kwa hiyo mimi nikifaulu na wewe ukifaulu, manake wote tumefaulu. Sasa mpaka upate mtu ambaye anaelewa maono yako, lakini ukiingia kwenye ndoa na bado hajaelewa maono yako, hapo ndo unatakiwa uwe na maarifa ya kuzungumza, ya kuwasiliana, ya kuwasilisha yale maono yako. Ndio maana nasema kwamba moja ya ujuzi ambao kila mtu anatakiwa ajifunze ni ujuzi wa kuuza. Hata kwenye ndoa tunauza. Mimi nataka niende safari fulani, nauza wazo langu kwa mke wangu ili alikubali. Yeye anataka kufanya kitu, lazima auze. Sasa unauzaje? Kwa lugha gani? Hapo ndo changamoto. Tunatakiwa tupate maarifa ya kutosha kwamba niko kwenye ndoa, nina maono ya kufanya hiki, nina ndoto zangu, lakini mwenzangu amegoma kabisa. Nawezaje kulainisha moyo wake mpaka aje akubali kwenye lile lengo langu au ndoto yangu? Hiyo nayo inahitaji maarifa ya kutosha. Kwa kumalizia ni kwamba kabla hujaingia kwenye ndoa jifunze, kwa sababu unaenda kuingia kwenye agano la milele. Sisi Wakristo, kisha mchagua mwenzako, maana yake katika shida na raha mpaka kifo kiwatenganishe. Maana yake unaenda kuingia kwenye mradi wa maisha yako yote. Lazima ujifunze, sio kitu cha wiki moja, mwezi mmoja. Kwa hiyo kama ni mradi mkubwa kiasi hicho, zama ndani kwenye swala la maarifa kuhusu mradi ambao unaenda kuufanya. Jifunze, tafuta ushauri, tafuta mentors, tafuta watu ambao tayari wameshatembea ile njia ambayo wewe unataka kutembea. Waulize kwenye hiyo njia kuna changamoto zipi, kuna mazuri yapi, niepuke nini. Of course ndoa haina formula, lakini tukifata zile kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na Mwenyezi Mungu, changamoto zitapungua. Hazitoisha, lakini zitapungua. Kwa hiyo mimi ndo nawasisitiza vijana wengi, invest katika kujua kile ambacho unaenda kuingia.